وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bado tukiwa katika mwendelezo wa mada ambayo inazungumzia maulidi, kama tulivyotangaza jana kwamba tutaendelea katika siku hizi mbili, leo Jumamosi na Jumapili, kama ilivyopita katika siku mbili zilizopita, yani katika wiki iliyopita Jumamosi na Jumapili. Mada hii ni katika mada ambazo ni muhimu sana watu kuambiana na kufahamishana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema, yani nyinyi mnashindwa kuwalingania watu, kuwaita watu katika Uislamu, nyinyi kila siku mmeng'ang'ana bidaa bidaa bidaa, kama vile hakuna mada za kuzungumza. Nasema hapana, katika hizo mada ambazo inafaa kuzungumza ikiwemo mada ya maulidi, ni miongoni mwa mada ambazo ni muhimu watu kuambiana na kukumbushana ili kila mmoja afahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Haki inasemwa, mwenye kutaka ataamini, mwenye kutaka atakanusha, wala hulazimishi kwamba uache maulidi, bali sisi tunakuambia kwamba maulidi ni bid'a. Hakuna kitu ambacho kinawauma watu kama tukisema maulidi ni bid'a, kwa sababu watu washazoea, watu wamezaliwa wameyaona, pia sisi tumezaliwa tumeyaona. Kwa hiyo tukiwaeleza watu, hawa vipi hawa tena, yani hawana mada za kuzungumza, kila siku bidaa, kila siku bidaa. Zipo mashia hapa tunawazungumza, ibadhi tunawazungumza, kila mtu tunamzungumza katika mapote yaliyopotea, na kila bid'a ambazo zinazushwa lazima watu waambiane. Hii ni katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ile kasida ambayo waliimba wao, maulidi hayana neno yana thawabu adhimu, wanasema maulidi hayana neno tena yana thawabu nyingi sana, yana thawabu adhimu. Maulidi yana thawabu nyingi. Sasa twataka leo tuone, je, kweli kuna thawabu katika maulidi au twapata dhambi? Watukufu wa Uislamu, watu wanaimba sana nyimbo za kujipa moyo. Yani kwenye maulidi kuna nyimbo wanaimba, yani wanajipatia moyo kwamba bwana, sisi mbona mpaka sasa tupo wengi, hamuoni maulidi yanavyojaza barabara mpaka barabara zafungwa. Hoja zinatolewa hizo. Yani kufunga barabara si tatizo, Hata mfunge barabara za Tanga mjini zote ikawa hiyo ni siku ya maulidi, hilo haina shida, wala sisi haitukeri, kwa sababu kuna watu labda wanaona wakifunga zile barabara wakacheza, wanaona tunawakomoa wale wanaojiita masuni. Humkomoi mtu, humkomoi mtu, bali sisi tunawasikitikia ndugu zetu, kwa sababu tunajua wapo katika makosa, wapo katika makosa. Itarudia ile kasida ambayo wanaimba watu wa Mawa. Kasida ile wanajipa moyo, ile kasida ni ndefu sana, wanajipa moyo kwamba bwana maulidi, si umeona kuna kadha na kadha na kadha. Waambieni, waambieni wapingao maulidi, hata lini, hata lini hauweshi uhasidi, hamuoni, hamuoni kila uchao huzidi. Maulidi Afrika yana nguvu yameshika. Yaani wanasema maulidi ya Afrika yana nguvu tena yameshika. Wakataja Ulaya, Asia na mabara mengi ya dunia, wakasema maulidi yamefika. Sasa wewe hata ukikasirika utaumia bure. Hizi nyimbo zinaimba kwenye maulidi, wanasema wewe unaipinga maulidi, hata ukasirike unaumia bure. Sisi hatuumii, bali muda mwingine tunawasikitikia kwa sababu wanakosa watu. Maulidi yaliyokuwa yanafanywa miaka hiyo sio sawasawa na maulidi yanayofanywa miaka hii. Miaka hii utashuhudia kwamba maulidi ya mwaka ya miaka hii hayana watu. Kila mmoja anajirudi nyuma, kila mmoja anaanza kuelewa na kufahamu, na kuna wengine wanafahamu lakini wanafanya tu ile kiushabiki. Sasa katika masiku yaliyopita tulieleza kwamba alikuwa mudiri wa Shamsia Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakari Al-Burhan, tutamtaja kwa wema, ghafarallahu lahu, ameandika kitabu ambacho tumekitaja jina lake, ambacho amekiita As-Sa'iqatu Al-Muhriqa ala Al-Firqati Al-Mariqa, radi yenye kuunguza katika kundi ambalo limetoka katika usahihi. Hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa na Sheikh wa Shamsia, Sheikh Muhammad Bakari, kuwapiga radi hasa waliokuwa nakusudiwa walikuwa ni wanasuna kipindi hicho, Answari. Na kitabu kile baada ya kuandikwa kilisambazwa kwa wingi sana, kilisambazwa kwa wingi. Inaonekana fikira zao ilikuwa ni kwamba hawa mawahabi hawajui lugha. Kwa kile kitabu kikao kinasambazwa, watu wanachukua, wanasoma, wanasoma. Kilivyoanzwa kile kitabu kusomeshwa pale barabara 19, ikawa sasa anatafutwa kila mwenye nacho anapokonywa, kila mwenye nacho anapokonywa kirejeshi, kwa sababu tayari inaonekana kwamba ni pigo kubwa. Watu washaanza kufahamu yaliyokuwa ndani ya kile kitabu, kwa sababu shekhe aliandika kitabu kile anakiri kwamba maulidi siyo ibada, maulidi siyo ibada. Na hili twalisema kwa kinywa kipana kwamba hakuna shekhe yoyote wa maulidi ambaye anakifahamu kitabu hicho akapinga kwamba sio kweli, bali wanakubali. Simu ya nani? Bali kila mmoja anakubali kwamba mudiri wa Shamsia ambaye aliandika kitabu kile amekiri wazi wazi kwamba maulidi si lolote wala maulidi si chochote katika ibada, si chochote katika ibada. Na tulinukuu maneno yake aliposema, Innana naqulu, kwamba sisi twasema, wakad qulna min qablu, na tulishasema tokea zamani, inna lijtimaa li ajli almaulidi nabawi, kwamba watu kukusanyika kwa ajili ya maulidi ya Mtume, ma huwa illa amrun adi, halikuwa jambo hilo ila jambo la ada, jambo la mila. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Bakari, mudiri wa Shamsia. Anasema kukusanyika watu kwa ajili ya maulidi ya Mtume ni jambo la ada, wala si ibada. Si ibada, haizingatiwi jambo hilo. Innana naqulu, hakika sisi twasema, waqad qulna min qablu, na tulishasema toka zamani, innal maulida nabawi, hakika maulidi ya Mtume, lahu dalilun min ad-dini, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawazi, dalili ambazo zinaunga mkono kwamba maulidi yanafaa. Wala naqulu innahu dinun, lakini hatusemi kwamba maulidi ni dini, au min ad-dini, au ni sehemu katika dini, au huwa ibadatun mashru'atun, lakini vile vile hatusemi kwamba maulidi ni ibada iliyowekewa sheria. Maneno haya si kwamba aliyasema kwenye mimbari, kaandika kwenye kitabu kwamba maulidi si ibada, si sehemu katika ibada, wala sio ibada iliyowekewa sheria. Haya maneno ya Sheikh Muhammad Bakari ambayo yapo katika kitabu chake. Tunanukuu kitabu hiki kama tunavyonukuu vitabu vingine. Ameandika kitabu watu wasome, kwa hiyo na sisi tunasoma. Na kwa sababu watu wameimba funueni makatwa, funueni makatwa, Ibn Taymiyyah akasema sasa imbeni tena kwamba shekhe wenu kasema kwamba maulidi hayafai. Maana watu si wanajua kuimba, si wanajua kuimba? Basi waende wakaimbe kwamba shekhe wao amesema kwamba maulidi hayafai, kama vile wanavyong'ang'ania kwamba Ibn Taymiyyah akasema maulidi yanafaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema innama bu'ithtu mualliman, mimi nimetumwa kuwa ni mwalimu. Mtume anasema innama bu'ithtu mualliman, hakika nimetumwa mimi Muhammadi kuwa ni mwalimu, nije niwafundishe watu dini. Hivi mfano mwanafunzi anakwenda shule, anaenda kusoma, mwalimu ameweka mtihani wa hesabu pale, mwanafunzi akafanya ule mtihani. Hivi mwanafunzi atajua vipi kwamba amefaulu ule mtihani? Ya? Mpaka mwalimu atakaposahihisha mtihani ndio mwanafunzi atajua hapa nimepatia, hapa nimekosea. Katika moja ya dalili ambazo wanazitumia watu wa maulidi, wanasema anna Bilala awwalu man sanna salata alwudhu, kwamba swahaba Bilali ndiyo mtu wa kwanza kuanzisha sunna inayoitwa sunna ya udhu. Kuna rakaa mbili ambazo tumefundishwa unapoenda kutia udhu, basi ukitoka kuna rakaa mbili zinaitwa sunnatai udhu, sunna mbili, rakaa mbili za udhu. Mtu wa kwanza kuzianzisha hizi alikuwa ni Bilali. Tuko pamoja? Halafu anasema wa awwalu man sanna as-salatu khairun minan naumi Bilal. Mtu wa kwanza kuanzisha kusema as-salatu khairun minan naum, mtu wa kwanza alikuwa ni Bilali, si mtume. Kwa hiyo hapa wanatolea dalili kwamba maulidi yanafaa. Maulidi yanafaa. Kwa nini? Kwa sababu mbona huyu alianzisha, mbona sisi tukianzisha matupigia fujo? Ndio maana tunasema kwamba yani mtu mfamaji haishi kutapatapa. Hata uzunguke wapi, maulidi haiwezi kuwa ibada. Kwa nini? Tukirudi katika maana ya sunna, nini maana ya sunna? Wanawachuoni wanasema maana ya sunna ni kila kitu ambacho kimetolewa kwa mtume katika kauli au vitendo au kukariri. Wengine wakasema khalqan au khuluqiyan, Ima jambo hilo la kimaumbile au jambo la kitabia. Yani tukisema sunna ni kila kitu ambacho kimechukuliwa kutoka kwa mtume au kimeegemezwa kwa mtume katika maneno yake. Mfano, mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Tunasema hii ni sunna ya kikauli. Halafu sunna ya vitendo tunakuta kwamba mtume ilikuwa kabla ya alfajiri anaswali rakaa mbili, tunasema ile ni sunna ya kivitendo. Lakini pia linafanyika jambo mbele ya mtume, asipolipinga tunasema ile ni sunna pia. Ile nini? Ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu jambo limefanyika mbele ya mtume, lakini mtume hakulipinga. Sasa wewe mtu wa maulidi uliyezusha maulidi, wakasema mbona Bilali alizusha? Bilali ndiyo alianzisha hiyo, lakini yeye alipewa tike na mtume sallallahu alaihi wasallam. Alianzisha salatu khairu minan naumi, mtume akalikubali hilo. Wewe nani amekuthibitishia kwamba tendo lako hilo ni sahihi? Nani? Wakati mtume kashakufa. Ndio mtume anatuambia innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kuja kuwafundisha watu. Katika masala, jambo lolote ambalo linaitwa kuwa ni ibada, basi jambo hili haliwezi kuwa ni ibada, lazima liwe limewekewa sheria na Allah au na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema maulidi si ibada, kwa sababu hata hivi karibuni maulidi yaliyofanyika Dar es Salaam, amekuja shekhe akaanzisha keki. Tumeelewana? Keki ya mtume. Kwa nini? Kwa sababu si ibada, kila mmoja ana cha kwake anaongeza. Hivi inawezekana leo mtu katika swala ya alfajiri aseme bwana, mimi ninaona tuongeze rakaa mbili ili iwe kama dhuhuri? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyopokelewa na ndiyo ilivyofundishwa. Lakini jambo ambalo si ibada, halina sheria, halikuwekewa utaratibu, kila mmoja ana mtazamo wake, kila mmoja anaongeza cha kwake, kila mmoja anaongeza cha kwake. Ndio maana sahaba Ali anasema lau kana dinu birra'yi, lau dini ingekuwa ni kwa rai, lakana mashu a'la al-khuffi aula, lakana mashu al-khuffi, ingekuwa kupangusa hofu a'la juu, afdalu min al-asfali, kuliko kupangusa chini. Ingekuwa kupangusa, ingekuwa dini inakwenda kwa rai, basi ingekuwa kupangusa chini ni bora zaidi kuliko kupangusa juu. Kisha anasemaje? Waqad raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamsahu ala dhahiri khuffaihi, mimi nilimuona mtume akipangusa juu ya hofu zake mbili. Kwa nini? Dini si kwa rai. Ali anasema lau dini ingekuwa ni kwa rai, basi kwenye kupangusa viatu ingekuwa tupangusa chini. Kwa sababu ndio kunagusa uchafu. Kuonyesha kwamba dini si kwa rai, dini inapokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani katika kitabu Sharh Mukhtasaru fi Usul al-Fiqh, anasema wal aslu fil ibadati al-man'u, asili katika ibada ni zuio. Fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah wa rasuluhu, hakitokuwa kitu ni sheria isipokuwa kile alichokiwekea sheria Allah na mtume wake. Falulamau yaquluna, ulama wanasema alibadatu tawqifia, ibada zinatawqifia, yani tunazifanya vile ilivyopokelewa wala hatuzidishi. La yushra'u minha, haiwezi ikawekwa sheria ibada, wala yutaabadu, wala mtu hawezi akafanya ibada au jambo haliwezi likafanywa kuwa ni ibada illa bima shara'ahu Allahu wa rasuluhu, isipokuwa jambo ambalo Allah na mtume wake wameliwekea sheria. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema Am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, hivi wana wao miungu ambayo inawawekea sheria ambazo Allah hakuziidhinisha. Hapa tunapata dalili kwamba tukifanya jambo katika ibada, jambo ambalo hakuliidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala, tunaingia katika makosa makubwa sana. Ndio Sheikh Muhammad Bakari akasema, inna ijtimaa nnasi ala samai qissati al-maulidi an-nabawi, kukusanyika watu kwa ajili ya kusikiza mazazi ya Mtume, amrun mustahdathu, ni jambo limezushwa. Anasema maneno haya ni nani? Sheikh Muhammad Bakari huyo wa Shamsia anasema maneno haya, watu kushereheka maulidi ya Mtume ni jambo limezushwa. Amrun mustahdathu, ismu mafuuli, ni jina limezushwa. Tena anasemaje? Lam yakun fi asri nubuwa, tena jambo hili halikuwepo katika zama za utume. Kama halikuwepo tupata nini? Maswahaba. Leo tukipinga haya mtu anajitokeza, hivi wewe na yule shekhe wetu nani mwenye elimu? Nataka kuuliza hilo swali. Hivi unamshinda yule shekhe? Yaani wale mashekhe wote pale mbele hawana elimu, mwenye elimu ni wewe. Mimi nakwambia kitu kimoja, ili ujue kwamba wale mashekhe wanaijua haki. Niliona klipu kwenye YouTube, mudiri wa Shamsia wa sasa ambaye yupo sasa hivi, mudiri wa Shamsia wa sasa, niliona klipu yake, anasemaje? Anawapa nasaha jamaa zake kwenye maulidi, anasema jamani, hili jambo la kusoma Qur'ani, Qur'ani inasoma wadhuha wal-layli idha saja, ikifika mwisho watu Allah, anasema ni bid'a. Sheikh Mudiri wa Shamsia wa sasa anawaambia wenzake kufanya hivi, kupiga makelele Qur'ani inasoma ni bid'a. Akatoa na dalili, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Akasema hapa pana mambo mawili, jambo la kwanza ni kusikiza, jambo la pili ni kunyamaza. Maneno haya anayasema mudiri wa Shamsia wa sasa ili kujua kwamba watu wanaijua haki. Kama anainyamazia ni yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo wewe usije ukamfuata shekhe wako kwani yani hata shekhe yule asijue, kwani nani? Anateleza kama anavyoteleza watu wengine. Lakini watu wakafuata kibubusa, bwana shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tattabi'anna sanana man kana qablakum, mtafuata mila za watu waliokuwa kabla yenu, maanake Mayahudi. Hadhwa alqudhati bilqudhati, hatua kwa hatua. Hatta law dakhalu juhra dhabbin kharibin la dakhaltumuhu. Mtume anasema hata kama hao Mayahudi wataingia katika shimo la kenge, na nyinyi mtaingia. Kusadikisha hilo, keki iliyotengenezwa juzi katika maulidi ya Dar es Salaam, yale mambo ya kikafiri wanafanya makafiri katika birthday zao. Waislamu hatuna kitu kinaitwa birthday, lakini na yeye akaiga kule kutoka makafiri akaleta katika jambo ambalo wanasema ni ibada, alafu anasema tunawakera, tunawakera. Eti anatuudhi. Unamuudhi nani shekhe? Unajiumiza mwenyewe. Alafu akaja akatoa klipu ya pili, anasema keki imetajwa ndani ya Qur'ani. Hana hata aibu, anasema keki imetajwa ndani ya Qur'ani. Haya, tuletee hiyo aya. Anasema qul man harrama zinata Allahi, nani aliyeharamisha mapambo? Subhanallah. Yaani niliojua kwamba watu wanajaribu kutafuta vihoja hoja tu watie ili waonekane jambo linafaa, lakini jambo halifai. Tukiangalia katika maulidi, tulieleza siku ile kasida ambazo zipo katika Maulidi, kuna ule shekhe mmoja kuwathibitishia jamani kwamba maulidi si ibada, na hata Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa fundi, yani anaidhihirisha haki kwa mtu asiyeitaka haki. Tuko pamoja? Kuna klipu inaenea katika mitandao. Kuna ufunguzi wa msikiti ulifanyika kule Dodoma kule, akaja shekhe mmoja wa maulidi anasema, Mheshimiwa Mufti wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, unajua sisi watu wa Morogoro tunapenda sana kula wali. Sisi bwana hutuambii chochote kwenye wali. Akatolea na mfano, asema kipindi kile tukiwa kwenye maulidi, yule anayesoma Barzanjila anasemaje? Walamma tamma min hamlihi shahran, watu Allah, ala mashhuri laqwali almarwiya, watu sallallahu. Yule anayesoma akiona watu wameshaingia vizuri anaanza wal mashaikh, watu sallallahu, wal mashaikh jazia jazia, watu Allah. Subhanallah. Wal maamuma wal maamuma rashia rashia, watu sallallahu. Unaona? Yani watu wanamswalia mtume sehemu ambayo hata hajatajwa. Yule bwana anaongea maneno haya mbele ya mashekhe wenzake wa maulidi. Watu wanacheka, wanaona, lakini kumbe jambo lile kwa mwenye akili lina athari kubwa sana, kwamba kumbe tunadanganywa. Yani mtu anawataja mashekhe, wal mashekhe, watu Allah, wal mashekhe jazia jazia, watu sallallahu. Klipu hii ipo sana, imeenea. Mshiko hiyo ni klipu imeenea sana, yani imeenea mno, ili ujue kwamba kwenye maulidi unadanganywa na watu wanakula mpunga wako na mchango wako na thawabu upati. Watu hawa Answari wanatuonea choyo, tunakuonea choyo? Yani tunakuonea choyo kwa kipi? Kwa sababu ya wali? Kuna sekula wali hapa? Watu mbona wale wanakula sana. Ndio utajua kwamba jamani, kwenye maulidi watu wanadanganywa sana. Katika kitabu hiki cha Barzanji kuna uongo mmoja matata sana. Huu mlango wa 4. Walamma tamma min hamlihi ala arrajihi 9 ashhurin qamariya sallallahu alayhi wa ana lizamani an yanjali anhu sadahu hadara ummuhu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin min alhadirati alqudusiyya sallallahu alayhi. Uongo. Anasema walamma tamma min hamlihi, ilipotimia ile mimba yake mtume, ala rajihi, katika kauli yenye nguvu, 9 ashhurin qamaria, miezi 9. Wa ana lizamani, na ukafikia wakati, ayanjali anhu sadahu, kuondokewa na kiu, sadahu ni kiu. Hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryam, mama yake mtume ile siku anazaa, basi alijiwa na wanawake, alijiwa na Asiya na Maryam fi niswatin min alhadirati alqudusiyya, tena na baadhi ya wanawake ambao ni mahurul aini kutoka peponi, kama anavyoeleza katika kitabu Madarij Suudi kwamba ile siku mama yake mtume anazaa, Maryam ule mama yake Isa, Asiya mkewe Firauni, wanasema ile siku alihudhuria pale kuja kushuhudia mtume anazaliwa. Wanasema yule mama yake mtume alipoona tu uchungu wote ukaisha. Uongo. Tumekaa kwenye maulidi tunasoma uongo, watu hatujui, lakini mtu akiambiwa maulidi wana hayapo, Maulidi nitaendelea kusema kwa kinywa kipana, si ibada wala si sehemu katika ibada. Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah, waqala ar-rasulu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha. Sheikh Fauzani anatolea dalili kwamba Mtume amesema mambo mabaya ni yale yenye kuzushwa. Falibadatu ma amara bihi shari'u, tukisema ibada ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaliamrisha jambo hilo, hiyo ndio ibada. Amra ijabin au amra istihbabi, ima amri ya lazima au amri ya mapendekezo, hiyo ndio ibada. Sasa tuwaulize watu wa maulidi kwamba maulidi ni suna au ni faradhi? Atajibuje? Ha? Eti shekhe wa maulidi aje atoe jibu hapa kwamba maulidi ni faradhi au ni suna? Kwa sababu unaweza kusema ni faradhi. Ah, faradhi nani kaiweka kwamba ni faradhi? Au ukisema ni suna, nani aliyesema ni suna? Si ibada. Kwa hiyo watalazimisha iwe dini, watalazimisha iwe dini, lakini haiwezi kuwa dini, na tutawapinga. Na kila mtu anafahamu maulidi si ibada wala si chochote katika ibada. Fama kharaja an hadha, kile ambacho kitatoka katika hili, yani likawa ni jambo ambalo limezushwa, Allah subhanahu wa ta'ala hajaliamrisha na mtume wake, falaisa biibada, jambo hilo si ibada, bali hiya bid'a, bali litakuwa ni uzushi. Walbid'atu naw'ani, bid'a imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ay yaktaria ibadatan laysa laha aslu, ni mtu kuzusha ibada ambayo haina asili, kama maulidi. Watu wamezusha lakini hayana asili katika dini. Au an yabtadi'a al-ibadata ala wajhin bighairi ma shara'ahu Allah, au mtu akazusha ibada katika namna ambayo Allah hakuwekea sheria. Kinaweza kuwa kitu ndiyo kimethibiti, mfano kama adhkari. Adhkari ni jambo ambalo limethibiti, lakini sasa zile adhkari ukaziwekea wakati maalum, pale utakuwa umefanya nini? Bid'a. Au kama vile swala ya alfajiri na wakati wake maalum, wewe ukawa swala ya alfajiri unaiswali saa 2 na ndio itikadi yako, wewe utakuwa ni mubtadi, umezusha. Na ndio maana hata wanachuoni wa usulu katika kueleza haramu wanasema kuna haramu lidhatihi wa haramu lighairihi. Kuna kitu ambacho chenyewe ni haramu, kama nguruwe chenyewe ni haramu, tumeelewana? Lakini kuna kitu kinakuwa ni haramu kwa sababu ya kitu fulani. Mfano, funga ni ibada, si ndio? Lakini ukafunga siku ya Idi inafaa. Kwa hiyo funga, yani ni jambo la kisheria, lakini imekuwa ni haramu kwa sababu ya kitu kingine. Kwa hiyo haramu zinagawanyika sehemu ngapi? Mbili. Kuna kitu ambacho chenyewe ni haramu na kuna kitu ambacho chenyewe si haramu ila kimesababishiwa uharamu na kitu kingine. Jambo la maulidi, ndani ya maulidi watu wanatawasali kupitia Mtume. Watu wanatawasali, sio maana ya kutawasali, yani watu wanaomba dua kupitia Mtume. Kuna kasida inaitwa Walbadawi. Birasulillahi walbadawi warijalin min bani alawi salaku fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi.
Rabbi inni qad madattu yadi minka arju faidhal madadi. Allah. Rabbi inni qad madattu yadi minka arju faidhal madadi faaghithni anta mu'tamadi, faaghithni anta mu'tamadi birasulillahi walbadawi, birasulillah. Mara nyingi kwenye vyuo vya kibida watu wanaimbishwa hizi. Anasema birasulillahi, kupitia mtume, walbadawi, na kupitia badawi, warijali min bani alawi, na kupitia wanaume katika ukoo wa Bani Alawi. Rabbi, ewe Mola wangu, inni, hakika mimi, qad madattu yadi minka, nimenyoosha mikono yangu kwako, faidhal madadi, nikitaka kumiminika kwa msaada. Faaghithni, nisaidie, nipe msaada. Anta mu'tamadi, wewe ndio tegemezi langu, birasulillahi, kupitia mtume, walbadawi, na kupitia badawi, warijali min bani Alawi, na kupitia wanaume katika ukoo wa Bani Alawi. Hii ni tawassul shiriki, ni tawassul ambao ni ushirikina, ni kutaka msaada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni kuweka, ni kuomba kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, msiombe pamoja na Allah mtu yoyote. Yani ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usiombe dua ukasema ya Rabbi kupitia huyu, kupitia huyu ana nini? Bali kuna hoja ambazo wanazitoa. Kuna hoja nitanukuu, hiki ni kitabu kinaitwa At-Tawassulu wal Wasila cha Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kuna hadithi inasema hivi, rawahu an-Nasa'i, kaipokea al-Imam an-Nasa'i, anna rajulan a'ma, mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, qala, alisema ya Rasulullah, ud'u Allah an yakshifa an basari. Kipofu mmoja alikuja kwa mtume akasema, ya Rasulullah, niombee kwa Allah anijalie niweze kuona. Qala, mtume akasema, fantaliq, nenda, fatawadha, katawadhe, thumma salla rak'atayn, thumma salli rak'atayn, kisha swali rakaa mbili, thumma qul, kisha sema ndani ya swala yako, Allahumma inni as'aluka, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba, wa atawajjahu ilaika, na ninakuelekea wewe, binabiyika Muhammadi, kupitia mtume wako Muhammad. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi, hakika mimi ninakuelekea wewe Muhammad kwa Mola wangu, an yakshifa an basari, aniondolee upofu niweze kuona. Hii hadithi masufi wanaitumia kwamba bwana huyu ametawassal, ameomba dua kupitia mtume, atawajjahu ilaika bi Muhammad, ya Rabbi, na kuelekea wewe kupitia nani? Kupitia Muhammad. Sasa Ibn Taymiyyah anasema anna maana kauli, maana ya kauli yake mtume alipomwambia ukiswali sema hivi, as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika Muhammad, ya Rabbi, ninakuelekea ninakuomba kupitia nani? Kupitia Muhammad. Nini maana maneno haya ya mtume kumwambia huyu bwana? Ay biduaihi wa shafaatihi, kwa dua yake na uombezi wake. Hadha kama qala Umar, Maneno haya ni mfano walivyosema Umar aliposema, Allahumma, ewe Allah, inna, hakika sisi, kunna, tulikuwa, idha ajdabna natawassalna ilaika binabiyina fatasqina. Umar anasema kuna siku walipatwa na ukame. Umar akasema, ya Rabbi, wakati mtume wako alivyokuwa hai tulikuwa tunaomba dua kupitia nani? Kupitia mtume wako. Tumeelewana? Lakini leo hayupo. Leo hayupo. Kwa hiyo walichofanya maswahaba baada ya kupatwa na ukame, wakamtafuta mtu ambaye ni mcha Mungu zaidi, wakamwambia, bwana wewe simama uombe dua Allah alete mvua, kwa sababu mtume hayupo. Kwa hiyo hapa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema maswahaba walitawassal, waliomba dua zao kupitia mtume wakati akiwa hai, sio akiwa amefanya nini? Amekufa. Ndio maana maswahaba walipopatwa na matatizo haya hawakwenda katika kaburi la mtume tu, au hawakuomba dua wakasema ya Rabbi, kupitia mtume wako twaomba mvua. Hawakufanya hivyo, bali waliomba dua wakasema, ya Rabbi, wakati mtume wako yupo hai tulikuwa tunaomba dua kupitia yeye, lakini sasa hivi amekufa. Sasa hivi amekufa. Kwa hiyo walichofanya masahaba, akajitokeza mtu mmoja katika wao ambaye ni mbora zaidi, akaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi nimeeleweka hapo? Kwa hoja hii ni dhaifu, wasiitumie masufi, ni hoja ambayo kwamba ni dhaifu. Dhaufa talibu wal matlubu. Kule Lamu kule, nani ashai kufika Lamu hapa? Haya, tuache hayo. Kule katika miji ambayo ina historia chafu, Lamu. Elewana? Mwenye kutaka afuatilie historia ya Lamu kule. Lakini pia kule kuna maulidi, watu wanaabudia makaburi kwa wingi sana. Kuna kipindi kule watu walikuwa wanaabudia kaburi, walikuwa wanadhania kwamba lile kaburi ni la sharifu. Watu wanakuja pale wanaomba. Siku wakaja wazungu. Walipokuja wazungu wakataka ulinzi kutoka polisi kule, wakasema, bwana, kuna kaburi, katika lile kaburi tumechimbia, kuna mababu zetu walizika dhahabu. Basi wale wazungu wakachukua polisi wakaenda mpaka pale. Kufika pale wakakuta watu bado wanafanya ibada zao pale. Wakaambia, jamani, hapa hakuna sharifu hapa. Watu wa wapi? Watakolibomoe watu ndio. Watu wakataka kupigana. Waambiwa hapa hakuna mtu aliyezikwa hapa. Hawaamini bwana. Likavunjwa, likavunjwa, hakuna cha mfupa wala nini. Watu wamekuta dhahabu zimefukiwa, ila juu pakatengenezwa kama vile ni kaburi. Sasa watu wanajiuliza, yani muda wote tulikuwa tunaomba dhahabu, tuna matatizo, kumbe dhahabu ziko hapo chini. Sasa kasida za Tanga, kasida za Tanga au za maulidi ya Tanga na Tanzania kwa ujumla, mara nyingi zinachukuliwa kutoka Lamu. Tangu maulidi ya Lamu yaanze mpaka sasa tayari wao washatimiza miaka 100. Washatimiza miaka 100 tangu maulidi ya Lamu yaanze mpaka sasa. Tangu yaanzishwe. Watu wa Lamu nyimbo zao wanazichukua kutoka Yaman. Kule Yaman kuna mji wa Sanaani, lakini kuna mji unaitwa Hadramaut. Mji wa Hadramaut ndio una masharifu wengi, na ufikia kipindi wale watu wa Lamu nao huiga wale masharifu kutoka Hadramaut. Wanakuja masharifu Tanga hapa, wanakuja kuwadanganya watu. Masharifu kutoka Lamu wanakuja hapa. Siku moja mtu mmoja Aliyapinga maulidi. Baada ya maulidi kuisha hakuweza kunyanyuka, miguu yake yote impooza. Masharifu wa Lamu. Sasa kule kuna kasida inaimbwa, usiku ukaisikia umeenda Lamu ukaisikia hiyo kasida kwenye maulidi inaimbwa. Subhanallah. Harrik matayaka, harrik matayaka ila rasuli, harrik matayaka ila rasuli, harrik matayaka ila rasuli ila hima sayyid. Unajua maana yake nini? Asema harrik matayaka, tingisha makalio yako. Warhal, nenda, ila hima sayyidi, katika uwanja wa Bwana. Umeona? Harrik matayaka, tikisa makalio yako. Warhal, nenda, ila hima sayyidi, katika uwanja wa Bwana. Kule nakwambia Lamu ni katika miji ambayo subhanallah, fuatilieni historia yake, chafu mwingi. Kule shoga anapoolewa, simjua shoga anapoolewa, basi anaimbiwa hii nyimbo ambayo pia kwenye maulidi yaimbwa kule Lamu. Harrik matayaka, harrik matayaka. Hauliza tafsiri yake ni nini? Ya? Tumekuja kumswalia Mtume. Haya, tunaimba nini? Tunaimba makalio? Si ibada. Unajua kuna watu yanawauma inakuwaje? Lakini hapana, hizi ni kasida zenu wenyewe mnaimba kwenye maulidi. Kuna shekhe alikuwa subhanallah, alikuwa na watoto wawili. Yule shekhe akaonekana alikuwa na watoto wawili, mtoto mmoja anaitwa Umayya, mtoto mmoja anaitwa Hindu. Akaonekana yule shekhe anampenda sana Hindu kuliko Umayya. Ni shekhe wa maulidi. Akaandika kasida yake ambayo kasida hiyo anajitakasa kwamba hapana, hampendi mmoja bali anawapenda wote. Kasida hiyo inaimbwa kwenye maulidi. Watu wanisingizia mimi nampenda Hindu, watu wanisingizia mimi nampenda Hindu, hali kama hiyo yeye ni wangu kipenzi Umai. Hali kama hiyo yeye ni wangu kipenzi Umai. Watu Allahumma salli wa sallim alayhi. Ametaja mtume hapo? Hicho ni Kiswahili, ametaja mtume hapo? Tumekuja kumswalia nani? Mtume. Maulidi si ibada, maulidi ni ushia. Maulidi ni ushia. Na tulieleza siku ile kwamba ili ujue kwamba maulidi ni ushia, maulidi yakimalizika kuna kasida inaimbwa ambayo kasida hiyo ni kasida ya nani? Ya Shia. Tukasema kwamba mashia wanaitakidi kwamba kuna nguo iliteremka kutoka mbinguni. Nguo hiyo akapewa mtume. Nguo hiyo inaitwa kisaa. Akaambiwa mtume awafunike watu watano ndani ya nguo hiyo. Mtume akamfunika Hasan, akamfunika na Husaini, akamfunika na Fatima, akamfunika na Ali, na yeye mwenyewe mtume akajifunika. Wakawa ni watu wangapi? Watu watano, ambao upande wa Shia wanawaita Ahlul Kisa. Yallahu biha, yallahu biha, yallahu bihusnil khatima.
Li khamsatun utfi bihim nara aljahim alhatima almustafa walmurtada wa binahuma walfatima. Mshia anasema li khamsatun, mimi mshia na watu watano, utufi bihim, nazima moto wa jahannama kupitia watu hawa watano. Wa kwanza Almustafa mtume, walmurtadha ni Ali, wa bainahuma ni Hasan na Husaini, wal Fatima. Ushia si ushia? Ushia. Kwa hiyo maulidi yataendelea kubakia kwamba si ibada wala si sehemu katika ibada. Kauli ya Sheikh Muhammad Bakari akaendelea kusema lakini almusibata alkubra fi adami alfahmi. Sheikh Muhammad Bakari anasema lakini msiba mkubwa ni kukosa kufahamu, ni kukosa kufahamu kwamba maulidi si ibada. Fa idha qala alqailu, na pindi akisema msemaji, hadhihi ibadatun mashru'a, kwamba maulidi ni ibada iliyowekewa sheria, naqulu lahu, tutasema kumwambia, aina dalilu, ipo wapi dalili? Maneno haya anayasema Sheikh Muhammad Bakari. Sasa jiulize wewe na Sheikh Muhammad Bakari nani mwenye elimu? Ila anasema hapa kwamba akisema mtu kwamba maulidi ni ibada, tutamwambia atupe dalili. Sheikh mzito huyo, mtu mzito kwa masufi. Masufi wenyewe kumkhalifu shekhe wao, bwana mimi simkhalifu shekhe bwana. Ndio maana hata sufi ukimsema shekhe wao nakwambia wewe una radhi ya shekhe, wewe una laana ya shekhe. Yaani hata shekhe anakosea hawataki umpe nasaha. Ukimpa nasaha anakuambia wewe una radhi ya shekhe. Kuna shekhe mmoja wa kisufi alifariki, amekufa ameacha binti. Eti watu wanasema ule bwana hafai kuolewa, bwana ule ni mke wa shekhe ule. Eti ni mke wa shekhe. Wakeze mtume ndio tumeambiwa tusioe. An-nabiyyu aula bilmu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wakeze mtume ni mama zetu, hatuwezi kuwaoa. Waliobakia wote ukifa mke anaolewa. Hata uandike wasia, bwana nikifa mke wangu asirithiwe, shekhe watu watarithi na wataoa. Lakini watu wasema bwana yule ni mke wa shekhe, ule bwana haolewi bwana. Shekhe asije akakasirika huko kaburini ukakatoka huko na hasira. Subhanallah. Sheikh Muhammad Bakari akasema lianna al-khatara kull al-khatar, asema wa idha qala hadhihi ada, akisema mtu kwamba maulidi ni ada, naqulu lahu, tutasema kumwambia isna ma tasha, fanya utakalo, fanya utakalo. Kuna shekhe mmoja aliibwa, ewe muamba matwari, wajifanya uhodari, wasimama kwenye mimbari, wakashifu maulidi. Watu wakamswalia Mtume. Anasema shekhe hapo kwamba wewe unajifanya unasema sema maulidi, wewe wajifanya ni hodari sana, wasimama kwenye mimbari. Ametaja Mtume? Hakutaja Mtume. Ajabu zaidi kwenye maulidi watu walikuwa wanaimba nyimbo ya Kihindi, Zamzam mita mita hamdam pia pia junke junke jamiata jamiata bismillah barile la ilaha illa Allah aji kasam sajide keza kihe aji.
Hii ilikuwa inaimbwa kwenye maulidi. Tumeelewana? Akaja muhindi mmoja akaja kutoboa sida akasema, jamani, hilo ni songi la Kihindi, sio kasida hiyo. Watu wakaona aibu sasa. Ndio maana ulisikia kwenye maulidi laimbwa. Wala watu hawajui tafsiri, hawajui tafsiri kabisa, ni kuimba tu. Kasam sajide keza kihe aji. Aji. Muulize huyo anaimba maana yake nini? Watu basi tumeridhika, tumekuja kwenye maulidi, si tunaimba tu, tunaimba tu. Ametajwa mtume, ametajwa nani, sisi Allahumma salli wa sallimu alayhi. Mtihani sana. Mimi naona nimalizie mada kwa kusema katika maulidi kuna kasida ya shirki ambayo inaimba. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ma liman aludhu bihi. Mshiko sikia kasida maarufu sana. Huko mwisho anasema fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Mpaka kwenye mazishi wanaimba. Watu hawachagui, kwenye mazishi, kwenye harusi, kwenye nini, watu wanaimba tu. Fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Asema ya Rabbi bil Mustafa, ewe Rabbi kupitia Mustafa mtume, balligh maqasidana, tufikishe katika makusudio yetu. Waghfir lana, hii wao ni wao latfi, waghfir lana, na kupitia huyu mtume vile vile tusamehe mamadha, yale yaliyopita, ya wasia alkarami. Kisha anasema mali man aludhu bihi siwaka, sina mimi wa kurejea kwake zaidi yako wewe mtume. Inda hululi alhadithi alamami, ule wakati wa kutokea matatizo. Yani mtu anamwambia mtume mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami, sina mimi wa kumrejea ule wakati wa kupatwa na matatizo. Wakati huo Allah anatuambiaje? Wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, yakikupata matatizo hakuna wa kuweza kuyaondoa isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mshairi anasema mtu wa kuweza kuondoa matatizo yake ni nani? Ni mtume, sio Allah. Kisha anasemaje? Fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, hakika katika utoaji wako wewe Muhammadi ni dunia na akhera. Yani dunia na akhera mtume ndiye aliyeitoa. Wa min ulumika, na katika elimu zako wewe Muhammadi, ilma al-lawhi wal qalami, wewe unatambua mambo yote yaliyoandikwa na kalamu. Yote yaliyoandikwa, ilmu ya kalamu unayo, ilmu ya lauhi unayo. Yani mtume anayajua mambo yote ambayo yatatokea. Huku Qur'ani namwambiaje mtume? Qul, asema in attabi'u illa ma yuha ilayya, asema wala a'lamu al-ghaiba, wala mimi Muhammadi sijui ghaibu. Mtume anaambiwa sema kuwaambia watu wako, mimi Muhammad sijui ghaibu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sina ninachofuata ila ninafuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake hata zile habari ambazo mtume kazitolea kwamba kuna alama za kiyama zitatokea, yale ni maelekezo ya Allah, lakini mtume hajui ghaibu. Lakini shairi hili wanamwambia wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, ewe Muhammad unafahamu mambo yote yaliyoandikwa katika lauhi al-mahfudh. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo yaliyokuwa katika maulidi. Kwa hiyo tutaendelea kuwaambia watu yaliyokuwa, yapo mengi zaidi, Kama tumeona leo kuna kasida ya Kihindi, songe la Kihindi, watu wanaimba lakini hawajui kama ni songe la Kihindi. Wanajua tunamswalia Mtume. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.